Ni siku gani hiyo? Ni siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, sisi hapa duniani ni wapita njia. Kama mpita njia anaposafiri, kafika njiani kakuta mti wa kimvuli kapumzika kidogo, ndio hapa duniani sisi tulipo. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia utakapokuja huo kelele, yauma yafirru almar'u min akhi, siku ambaye mtu na ndugu yake watakimbiana. Fikiria ndugu yako anapopata tatizo, jinsi unavyoumia ndani ya nafsi yako, lakini kutokana na uzito wa siku hiyo mtu na nduguye watakimbiana. Hautojali ndugu yangu atakuwa na hali gani. Wa ummihi wa abihi, mamaye na babaye watakimbiana, mtu atamkimbia wazazi wake. Fikiria leo wewe ukasikia baba yako tu huko anapoishi kuna mjinga fulani kamsukuma sukuma, zile hasira unazopata, uchungu wa mzazi wako, lakini kutokana na uzito wa siku ya Kiyama hautakuwa na habari na mama yako wala baba yako. Wa sahibatihi wa banihi, wala na mke wake, mzazi mwenzake au na watoto wake, mtu hatakuwa na habari. Fikiria umetoka nyumbani, umefika mahala fulani, upo wewe na mke wako, akatokea mpumbavu kamkerakera mke wako, zile hasira utakazozipata kwa ajili ya kumtia adabu, lakini kutokana na tukio la siku ya Kiyama hutakuwa habari na mke wangu. Wabani, wala na mtoto. Fikiria uchungu uliokuwa nao na mtoto, au mzazi anapokuwa uchungu na mtoto, au hata sio mzazi, mnyama pindi anapokuwa na mtoto mchanga, ule uchungu anavyomuonea huruma yule mtoto, lakini kutokana na misukosuko ya siku ya Kiyama mtu hatakuwa na habari wala na mtoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kwa kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo la kumtosha yeye mwenyewe. Atajifikiria, mimi tu nitakuwa katika hali gani? Hatokuwa na habari ya ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, mtoto wangu, sijui nani. Ni yeye nafsi yake, kutokana na uzito wa siku hiyo. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema fa idha jaat sakha yauma yafirru almar'u min akhi, siku ukelele utakapokuja, siku hiyo mtu na nduguye watakimbiana. Wujuhu yauma idhin musfira, nyuso, baadhi ya nyuso siku hizo zitanawiri. Dhahikatu mustabshira, hali ya kuwa ni zenye kucheka zenye furaha. Wa wujuhu yauma idhin alaiha ghabara, na baadhi ya nyuso zingine siku hiyo zitakuwa na vumbi. Tarhaquha qatara, yani vumbi totorogiza. Ulaika humul kafaratul fajara, hao ndio makafiri wafanyao maovu. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na uzito wa siku hiyo, kwanza baragumu litapulizwa, watu wote watakufa. Kisha litapulizwa la mara ya pili, watafufuka toka mwanadamu wa kwanza, toka Nabiullahi Adam. Litakapopulizwa la pili, basi kila mmoja atakuwa hana habari na mtu mwingine, ni yeye na nafsi yake tu. Nafsi yangu leo itakuwa katika hali gani? Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema fa idha jaati tamatul kubra, pindi litakapokuja hilo balaa kubwa, pia vile vile ni hiyo siku ya Kiyama. Fa idha jaati tamatul kubra yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku hiyo mwanadamu atakumbuka yale aliyoyatenda. Waburizatil jahimu liman yara, itadhihirishwa moto kwa yule ambaye mwenye kuona. Na watu wale ambao motoni wakiona moto wanaambiwa nendeni motoni. Katika viwanja vile vya kuhesabiwa watalia machozi hata kama ukiweka jahazi litapita, lakini kulia huko hakutawasaidia chochote. Fa Amma man tagha, ama yule mwenye kupindukia mipaka kwa kufanya maovu, wa athara alhayata dunya, na wakachagua maisha ya duniani, fa innal jahima hiya almawa, basi moto ndiyo makazi yake yule aliyopindukia kufanya maovu. Ndugu yangu Muislamu, unaambiwa kuzini hakufai, unaendelea kuzini. Riba haifai, unaendelea kula riba. Tena tunatengenezea na njia njia za kuifanya riba iwe halali. Unaambiwa kufitinisha hakufai, bado unaendelea kufitinisha. Dhulma haifai, bado unakula dhulma. Kusema uongo hakufai, bado unaendelea kusema uongo. Madhambi yote tunayojua tunakatazwa, tunajifanya hatujui au tunajifanya hatuna habari yoyote. Hapa duniani ndio tumefika. Haijalishi wewe ni nani, ni shekhe, uko dhalili, ni mtu maarufu, una vyeo, tenda wema ndio ambao utakayekusaidia. Hata kama wewe ni shekhe unasema mawaidha, lakini unakwenda kinyume na yale ambayo unayoyasema, ndio siku hiyo, fa innal jahima hiya almawa, hakika moto ndiyo makazi ya mtu anayefanya uovu kwa kupindukia. Mtu akiwa hapa duniani na nafasi yeyote anajifanya yeye ndio yeye, hasikii la mwadhini wala la mnadi swala. Kumbuka kuna mahakimu wa mahakimu. Haijalishi wewe una cheo gani, ni dhalili, sio uko nani, shekhe, tenda yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha utende, na achana na yale yote Mwenyezi Mungu aliyokukataza. Wewe ni shekhe, ni nani, una cheo gani hapa duniani, ukatenda kinyume na Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha, hiko cheo chako hakitakufaa chochote kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwa kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha na kuacha yale yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha. Na moto wa Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni mkali sana. Fikiria moto wa hapa duniani, weka kidole chako muda wa dakika 10, kama utastahamili uchungu wa moto, basi wa akhira sio kama moto huu. Sasa hili ni jivu la duniani, hatuwezi kustahamili. Je, huo moto wenyewe? Alafu hakuna umilele. Sijui hapa duniani nimeishi miaka 80, miaka 40, huko hakuna miaka hiyo michache, ni milele na milele. Ndugu yangu, ndio mwanzo kabisa nikasema maisha ya hapa duniani ni kama msafiri anapita kwenda Mwanza au Dar es Salaam au Iringa, kafika katikati ya njia, kakuta mti wa kimvuli, kachoka, kajipumzisha kidogo. Ndiyo sawa na maisha ya hapa duniani. Au maisha ya duniani ni kama mtu kaenda kufanyiwa interview, anatafuta kazi, ameenda ofisini kufanyiwa interview, kuhojiwa uwezo wake wa kikazi. Ndio kama hapa duniani, na tusifanye hapa duniani ndio tumefika. Fa innal jahima hiya almawa, basi mtu mwenye kupindukia kwa kufanya maovu motoni ndiyo mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule ambaye aliyohofia kusimamishwa mbele za Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akajikataza yeye mwenyewe na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo makazi yake, au pepo ndiyo mafikio yake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaeleza pepo jinsi ilivyo, ni jicho halijapatapo kuona uzuri wa pepo ilivyo, au sikio halijapatapo kusikia jinsi ya pepo ilivyo. Ndio watu watendao mema watakapoingia. Anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ama yule ambaye atakayehofia kusimamishwa mbele za Mola wake na akajikataza nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo mafikio yake.
Kama kweli wewe ni mcha Mungu, umesoma. Hivi punde tulisikia watu wanajibishana jibishana, wallahi hautapata hata muda wa kujibishana na shekhe yeyote. Wewe utafikiria nafsi yangu mimi nimetenda mangapi? Jifikirie kwanza wewe mwenyewe umetenda mangapi kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka unapata muda wa kujibishana na mtu fulani, huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi kwenye mitandao. Huo sio ucha Mungu. Hautapata, wallahi hautapata muda eti fulani hivi kafanya hivi kafanya hivi. Wewe kama kweli unataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye unayemuona kakosea, mfuate kihekima. E bwana, hili dini inataka hivi hivi hivi, si kubishana mijadala. Ile mijadala kuna watu wengine wengi Uislamu bado hawaujui, wanahitaji wewe ambaye unayejua angalau fi'il mudhari wa sighatul mubalagha uwafundishe. Hivi leo tena mnaanza kujibishana. Wallahi kama unafikiria akhira, isipokuwa kama wewe una maslahi ya dunia ndio utapata muda. Hata ile elimu yako pengine unasoma kwa ajili ya watu, upate sifa kwa watu, na ndio maana unapata muda wa kujibishana jibishana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-samtu sayyidul akhlaq, ukimya ndio bwana wa tabia nzuri. Hata kama mtu kakutukana, piga kimya. As-samtu sayyidul akhlaq wa man mazaha istakhaffa bih,